Leo tutaangalia watu ambao hawawezi kupata HIV, ukweli na sayansi. Je, unajua kwamba kuna watu wachache duniani ambao hawawezi kuambukizwa na virusi vya UKIMWI HIV hata wakijamiana bila kinga na mtu mwenye virusi hivyo? Hii siyo hadithi za kubuni, ni sayansi halisi. Katika video hii tutachunguza sababu za kisayansi zinazowafanya watu hawa kuwa sugu dhidi ya maambukizi ya HIV. Kwanza tujiulize, HIV inaambukizwaje? Ufafanuzi wa haraka. HIV huingia mwilini kupitia njia kama ngono isiyo salama, kuongezewa damu iliyo na maambukizi au kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mara tu virusi vinapoingia hushambulia seli za kinga CD4 na kuzitumia kujizalisha. Hii husababisha mfumo wa kinga kuzoofika na hatimaye mtu anaweza kuugua UKIMWI AIDS ikiwa hajapata matibabu ya haraka, yaani PEP. Hebu tuone ni aina gani ya watu ambao hawawezi kupata HIV. Watu wenye CCR5-Δ62 mutation, jeni inayotoa kinga dhidi ya HIV. Watu wachache sana duniani wana mabadiliko ya kijeni yanayoitwa CCR5-Δ62 mutation. Jeni ya CCR5 inahusika na kutengeneza protini inayopatikana kwenye uso wa seli za kinga aina ya CD4, hivyo na kufanya virusi vya HIV kushindwa kuingia pindi viingiapo mwilini. Virusi vya HIV hutumia protini hii kuingia kwenye seli na kushambulia. Hivyo vikikutana na CCR5-Δ62 mutation huwa haviwezi kuingia katika seli husika. Aina watu wenye CCR5-Δ62 mutation duniani wapo kiasi gani? Tafiti zinaonyesha kuwa 1% ya watu wenye asili ya Ulaya Kaskazini wana nakala mbili za CCR5-Δ62 mutation na hivyo hawawezi kupata HIV kabisa. Watu wenye nakala moja ya mutation hii, heterozygous, wanaweza kupata HIV, lakini mfumo wao wa kinga huchelewesha kasi ya ugonjwa. Mabadiliko haya ya kijeni sio ya kawaida kwa watu wa asili ya Afrika, Asia na Amerika ya Kusini. Tafiti zinathibitisha uwepo wa watu wenye kinga dhidi ya HIV. Utafiti wa mwaka 1996, wanasayansi waligundua kuwa baadhi ya watu waliokuwa kwenye hatari kubwa ya HIV hawakuwa wakiambukizwa. Uchunguzi wa DNA ukaonyesha walikuwa wana CCR5-Δ62 mutation. Kesi ya Timothy Ray Brown, the Berlin patient, mgonjwa wa leukemia aliyepata kupandikizwa uboho uloto kutoka kwenye mtu mwenye CCR5-Δ62 mutation. Baada ya matibabu, HIV haikuweza tena kuonekana mwilini mwake. Amekuwa mtu wa kwanza kupona HIV. Kesi ya London patient, Düsseldorf patient, wote walitibiwa kwa njia hiyo na walionyesha dalili za kupona HIV. Je, tunaweza kutumia tiba ya CCR5-Δ62 kupambana na HIV? Wanasayansi wamejaribu kutumia gene editing kama teknolojia ya CRISPR kuhariri jeni ya CCR5 kwa wagonjwa wa HIV ili kufanya seli zao ziwe sugu dhidi ya virusi. Wapo wagonjwa wa HIV waliopata tiba ya uboho uloto na wakapona, lakini njia hii si rahisi kwa kila mtu, kwani ina hatari kubwa na ni ghali. Tafiti zinaendelea kutengeneza tiba salama na nafuu kwa wagonjwa wengi zaidi. Je, inawezekana kupata chanjo kutokana na hii teknolojia? Wanasayansi wanajaribu kubuni chanjo ya HIV kutumia maarifa kwa watu wenye CCR5-Δ62 mutation, ingawa bado hakuna chanjo ya HIV iliyodhihirishwa. Tafiti zinaendelea na kuna matumaini makubwa kwa siku zijazo. Hitimisho. Watu wenye CCR5-Δ62 mutation wana kinga ya kiasili dhidi ya HIV, lakini ni wachache sana duniani.
Tafiti zinaendelea kubaini njia za kutumia maarifa kwa ajili ya matibabu na chanjo ya HIV. Ingawa ugunduzi huu wa kushangaza, kinga bora dhidi ya HIV kwa sasa bado ni kutumia njia salama kama kondom, PrEP na matibabu ya ARV kwa wanaoishi na HIV. Tafadhali, kama umefurahia maudhui haya, hakikisha una subscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia like na kutoa maoni yako kwenye comment section. Ulikuwa nami Daktari Leni Komba, hadi wakati mwingine.